Wa watoto yatima. Hakika tumepata pigo kubwa, kwani mke wangu ambaye alikuwa ni matron wa watoto, mlezi wa watoto, alikuwa ni mtu mwenye kujitolea juu ya jamii ya Tanzania kwa ujumla wake. Saum binti Abdurrahman alikuwa ni mwanamke wa kipekee juu ya malezi ya Tanzania na vile vile kuweza kuwaonea huruma mayatima, wazee, wagonjwa, walemavu na wote ambao wana mahitaji maalum. Kwa kweli natoa pole kwa mayatima ambao tunawalea na mayatima wote ulimwenguni. Natoa pole kwa wajane, wazee, wagonjwa na walemavu wote ambao wanalelewa na taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation. Bi Saum Abdurrahman alianza kuumwa tangu tarehe 12 Januari. Hakika tumemuuguza takriban miezi 7 kwa sasa. Ameishi kwa tabu kwa sababu alipata stroke na baadaye stroke ilikuja mara pili ikampiga kwenye kichwa, damu zikavujia ndani ya ubongo, akafanyiwa operation katika hospitali ya Muhimbili. Na Mungu kwa sababu alimhitajia tarehe 26 Bi Saum Abdurrahman aliweza kuiaga dunia kutokana kwamba daktari alisema damu iliyovujia kwa ndani iliathiri eneo kubwa la ubongo. Msiba huu ni wa kipekee kwa sababu Bi Saum Abdurrahman alikuwa ni muhimili katika maisha yangu. Bi Saum Abdurrahman ilikuwa ni mkono wa kuume katika fikra nilionayo au nilitarajia. Alinisimamisha nilipoanguka, alinipa nguvu nilipokata tamaa. Hilo lilisababisha nikawa Bi Saum Abdurrahman ni bora kuliko wanawake wengine kwangu mimi. Wito wangu kwa jamii, naiomba jamii ya Tanzania kwa ujumla wake, kifo cha Saum binti Abdurrahman kiwe ni somo kwao, kwamba watu waige maisha alikuwa anaita Saum binti Abdurrahman. Na vile vile naiomba jamii iweze kuungana na taasisi yetu ya Goodwill and Humanity Foundation katika kukamilisha lengo la kuweza kuwasaidia mayatima, wazee, wajane na walemavu. Hii ni dhahiri kuwa yaliyofanywa na Saum binti Abdurrahman kupitia taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation yamefanikisha na jamii imekiri mpaka leo. Ndio maana umeona madiwani wako hapa, maafisa ustawi wa jamii wako hapa, afisa jamii wa mkoa, waziri wa afya Mheshimiwa Mwalimu ametoa salamu zake za rambirambi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamehudhuria hapa, viongozi wa vyama vya upinzani wamehudhuria. Kwa hakika hii ni dhahiri kwamba Goodwill and Humanity Foundation imeweza kuigusa jamii katika utendaji wake wa kazi na katika kuhudumia makundi maalum.